Nasonglya, Chiko alikuja hapa na miongoni mwa yale ambayo aliyafanya ilikuwa ni kufunga.
Naam.
Ilikuwa ni mchezo dhidi ya Polisi, sikosea, mwaka 2022.
Yeah.
Pasi kutoka kwa Fiston Kalala Mayele. Chiko anakuja kufunga kwa kichwa.
Kabisa. Mimi unajua wachezaji wanao kwangu mimi wachezaji wanaotoka TP Mazembe sijawahi kuweka doubt kwamba ni quality. Ni quality player. Ukianzia kwa kina alikuwa ni Deo Kanda nafikiri alikuja Simba, Chiko Ushindi alikuja Baleke, Unaiona hiyo quality, lakini kuna vitu fulani fulani tu vinakuwa vinaingia ingia hapo, kama kwa Chiko Ushindi ni injury, lakini quality yake ulikuwa unaiona pale anapoingia, kwenye finishing alikuwa ni mzuri sana, lakini pia kwenye skills za kupunguza defenders na nini ulikuwa unaiona ile.
Naam. Baleke.
Lakini sasa kama alivyosema Kunambi, injuries zilikuwa zinamtatiza sana, na ni bahati mbaya sana imekata kile kipaji chake kabla watu hawajakifaidi zaidi kote kule alikopita, lakini alikuwa ni one of the very good players, talented katika nafasi yake.
Hawajakifaidi. Chiko wakati anakuja Tanzania walipishana na aliyekuwa kipindi kile nahodha wa Yanga ambaye pia alikuwa anatokea TP Mazembe. Nani jina lake limenitoka. Alipewa kadi nyekundu mchezo na Simba wa fainali uliochezwa Kigoma Tanganyika.
Nani midfielder yule
Naam.
Mukoko.
Mukoko Tonombe.
Mukoko Tunombe, yule alitoka Vita Club
Ule Vita Club.
Alikuwa Vita Club.
alitoka Vita Club ya DRC.
Shukran sana. Unafikiri ama Rashid, kwako wewe Kejo, wakati anatoka Tonombe anakuja sasa Chiko Ushindi, labda mashabiki wa Yanga walipata kitu kama kile ambacho walikuwa wanakitarajia kutoka kwa Chiko baada ya kuwa anapishana na mtu kama Mukoko na ile influence ambayo alikuwa ameshaiweka pamoja na jina alilokuwa amejijengea na hadhi hapa Tanzania?
Ya, kwanza tu niungane na wenzangu kuomboleza kwa sababu ni mchezaji ambaye unajua akifa mtu unayemfahamu inasikitisha, unamkumbuka, unarejesha hisia na fikra juu yake.
Naam.
Katika kujibu swali lako, Tonombe na Ushindi walikuwa hawachezi nafasi sawa.
Moja. Naam.
Yule alikuwa kiungo, yule alikuwa ni mshambuliaji.
Naam.
Lakini kama ilivyo kawaida, kama ulivyotangulia kusema mwanzo kabisa ukianza kufungua mjadala kuhusu Chiko Ushindi, ulisema katika usajili hizi timu zinaposajili kunakuwa na vishindo, tashtiti zinakuwa ni nyingi.
Mjadala huu.
Sasa kadhalika ndivyo ilivyokuwa kwa Chiko, kama ilivyo kwa wachezaji wengi, hata hapa tunapozungumzia kina Musa Bala Conte walivyokuwa wanasemwa na nini.
Chiko.
Bahati nzuri wenzangu wamezungumza vizuri sana. Chiko Ushindi hakupata nafasi nzuri, hakupata nafasi kubwa ya kupata kucheza. Bahati mbaya alikuta kikosi cha Yanga wakati ule cha kina Mayele, ilikuwa ni vigumu sana kumpa nafasi kucheza, na kama alivyosema kwamba alikuwa ametoka kwenye kupata majeraha, kwa hiyo hakupata muda wa kuitumikia Yanga inavyostahili.
Nafasi. Majeraha.
Na ni bahati mbaya sana kwa hizi timu zetu mbili zinahitaji mchezaji aliye tayari, sio anayejengwa. Kumvumilia mchezaji haswa wa kimataifa aje apate ile momentum, azoee, atengeneze, inahitaji bahati kubwa sana. Nazungumzia hivyo nikiangalia bahati ambayo anayo beki wa Yanga Atola Kwasi.
Kwasi.
Amevumiliwa, ni mgonjwa, amekaa. Ni bahati kubwa sana kwa hizi timu zetu kumvumilia mchezaji ambaye hazalishi, hana matokeo mazuri uwanjani, ukamlipa ukamwendeleza. Ni kitu ambacho kinahitaji ni kudra ya pekee. Sasa kilimkuta Chiko Ushindi Yanga, alikuta kikosi kimeenea, hakupata nafasi ya kupata muda mzuri wa kucheza. Watu hawakuona matokeo yake, pamoja na kwamba jina lake lilinasibishwa sana na matokeo mazuri, ushindi. Lakini ushindi kwake yeye dhidi ya Yanga haukuwa mkubwa kwa kiwango ambacho wengi walikitarajia. Lakini alikuwa ni mchezaji, angalia kama hilo goli alilofunga karibia mita 18 nje ya box, anafunga goli fantastic, lakini ndio bahati mbaya hakupata nafasi nzuri ya kuonyesha kipaji chake.
Naam, Kejo. Naam.